Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutupia jicho namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Lakini nimekuona Crispin Rioba, wewe umeandika asante sana kwa kutujuza taarifa kupitia magazeti. Lakini mwingine ambaye ameniandikia ni Ambokile Ashe Angai, anasema nawasikiliza sana nikiwa Bergamo, Italy. Asante sana Ambokile. Lakini mwingine ni Hussein Kaji, anasema Mungu aiokee Tanzania. Lakini mwingine ambaye ametuandikia ni Nedi Katunge, anasema tumbua wote. Ni Nedi Katunge, anasema tumbua wote. Mwingine ambaye ametuandikia ni Alex Suleiman ambaye amesema Watanzania tunahitaji watu wabunifu kama wewe. Asante sana kwa kutuandikia. Lakini mwingine ni George Mashimbi, yeye ametuandikia asante sana kwa udondozi wa magazeti. Dismas Milinga yeye ameandika Mungu ibariki Tanzania kwa janga la corona. Lakini mtu mwingine ambaye ametuandikia ni Nico Ombeni, yeye amesema nawapata vizuri sana, asante Nico. Mwingine ni James Maiga, yeye anasema Mzaina unatisha, asante sana. Lakini mwingine ni Edson Mbwate anasema nawapata kutoka Tukuyu, asante. Namuona Lazo Msafa Classic, lakini Edson Mbwate miongoni mwa watu ambao wametuandikia. Dula Mwamposa yeye ni miongoni mwa watu ambao wametuandikia pia katika eneo la comment hapo chini. Lakini Nyambu Mujaya Nyambui yeye amesema safi sana, endeleeni. Makame Ahmed ni miongoni mwa watu ambao wametuandikia, ameandika big up toka zamani. Lakini wewe pia unaweza ukafanya hivyo kwa kuandika mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Ni siku nyingine nzuri kabisa, moja kwa moja tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari ambayo imepewa kipaumbele Jumatano ya leo ni mgawanyo bilioni 536 za TAMISEMI. Umeanika fedha za kila mkoa, sekta za afya, elimu, ujasiriamali, kazi sasa kwa wakuu wa mikoa, wilaya kukamilisha miradi ya habari. Imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Rais Samia kupewa miradi iliyokataliwa na Mwenge, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. MSD yaanza utekelezaji agizo la Majaliwa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe limeandika Dr. Mwinyi ahidi ushirikiano na Komoro, Namibia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandika watatu mbaroni kifo cha mtendaji da, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo limeandika waliohukumiwa kifo waomba adhabu mbadala, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo. Habari Leo limeandika CCM yapigilia msumari fedha za IMF, habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, tutazame sasa gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni siri ofisa aliyeuawa ofisini da, mashahidi waeleza wauaji walivyotinga ofisini ili kusuluhishwa mgogoro wa ardhi, polisi ya daka watatu, familia yafunguka mazito, wananchi wasifu uongozi wake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Umi aachia mkeka kwa kishindo, ni mgawanyo wa TAMISEMI fedha za IMF, makundi haya kunufaika wakuu wa mikoa watangaziwa masharti mapya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Jaji Warioba akemea udini ukabila nchini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Misukosuko ya mwanamke tajiri zaidi Afrika, habari imeandikwa katika ukurasa wa 20, na leo ni sehemu ya 3 ya habari hii. Siasa, mali za mtoto wa rais zauzwa, fedha kununua chanjo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika wanaosubiri kunyongwa watuma salamu kwa Rais Samia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tutazame sasa gazeti la Uhuru mikononi mwangu. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru ni CCM yatia mikono trilioni 1.3 za IMF.
Yaapa kuwachukulia hatua watakaobainika kwa ubadhirifu wa fedha hizo. Kamati za siasa ngazi zote zatakiwa kutolala, wizara zitakazonufaika zaelekezwa kusimamia kwa karibu utekelezaji wa miradi. Ya habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru, ukweli daima. Vipaumbele vya TAMISEMI hadharani, wakuu wa mikoa wakurugenzi marufuku kuacha vituo vya kazi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Warioba ang'aka, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Mangula aeleza jinsi CCM inavyoziishi falsafa za Nyerere, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika Dr. Mpango atoa maagizo bwawa la Julius Nyerere, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru pia limeandika Majaliwa awaonya vijana matumizi mabaya ya fedha, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini mbaroni kwa tuhuma za mauaji ya ofisa mtendaji wa mtaa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako iliweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni ofisa wa serikali ya uawa da alikuwa akihudumia wananchi saa 8 mchana. Wauaji wadaiwa kutumia panga kumkata shingo, huku wananchi wakishuhudia mauaji yazua taharuki, chanzo bado tata. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Majira limeandika neema kwa diaspora yaanza kunukia, habari katika ukurasa wa 4. Lakini Jaji Warioba asisitiza Nyerere azidi kuenziwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mgongorwa Dr. Nyamahanga anazidi kurejesha heshima Iringa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti la Majira limeandika dhamira ya kumtua mama ndoo yazidi kupamba moto, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika wakati wa kuvuka kwenda uchumi wa juu wakati ni sasa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Majira. Pata nakala yako iliweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Majira, ninalo gazeti la Nipashe mikononi mwangu lenyewe habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Warioba aonya udini na ukabila, asema viashiria hivyo vitaligharimu taifa, ataka viongozi na wananchi wakemee. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Gazeti la Nipashe limeandika serikali yageukia hadhi ya diaspora, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika hukumu ya kesi ya Membe Musiba yawekwa kiporo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika CCM yaipongeza ACT Wazalendo ushindi Konde, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Nipashe pia limeandika watiwa mbaroni tuhuma za mauaji ya mtendaji da, habari katika ukurasa wa 4. Lakini hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe. Nipashe pia likiandika wanadamu sina furaha hapa PSG, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika KMC yapania kutibua rekodi Yanga, habari imeandikwa katika ukurasa wa 20. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti la Jamvi la Habari mikononi mwangu. Gazeti lako lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa, vijana msitumie tehama vibaya, awataka kuepuka utapeli, kujiunga na makundi yasiyofaa na makundi ya uchochezi. Badala yake awataka kutumia tehama kama nyenzo muhimu ya maendeleo kiuchumi, utamaduni na kijamii. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika moto mawaziri matumizi trilioni 1.3 usipime, mara si wakurugenzi wapigiwa stop kutoka nje ya mikoa bila kibali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika serikali kuinua kiuchumi kaya 1,450,000 kupitia TASAF. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini MSD waanza kutekeleza agizo la waziri mkuu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Jamvi la Habari limeandika Jaji Warioba asisitiza amani na umoja katika maadhimisho ya kongamano la baba wa taifa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa jicho letu ni katika habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi atoa sheria mpya awa mbogo, mtu akizingua tu benchi linamuhusu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mechi inayofuata ligi kuu ni KMC vs Yanga tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2021.
Ishu ya Lacazette Arsenal, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandika sifa 4 za kupata namba Simba, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gomez, wakali wao ni wawili, atoa mbinu mpya kali za kuwamaliza wa Botswana, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti la Champion na Jumatano ya leo lenyewe limeandika chama la mamilioni Yanga Sports Club yateka show. Hapa pana kikosi ambacho kinaonesha yupo Makambo pamoja na thamani yake aliyonunuliwa milioni 380, lakini pia wapo wachezaji wengine wote ambao wapo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Nakala yako ya gazeti la Champion itakuonyesha kwa undani zaidi kila mchezaji na thamani yake. CAF yapiga rungu Yanga, yagomea Dullah Mbabe, kama nimekosea kapiganeni nyinyi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika Mayele Makambo warudishwa ufukweni, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Beki Simba Sako kumfikia Clatous Chama, tunadanganyana, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.